Kuna mambo kwenye swala unayoswali, ikiwa ni pamoja na hii swala ya magharibi, wewe sio lazima ufanye. Ukifanya na usipofanya swala yako imeswihi. Mnanielewa? Si lazima, kwa sababu hayaitwi shurutu swala. Hayo nitakayoyataja sio masharti ya kuswali. Mimi najua nyote hapa ni walimu, mnajua swala ina masharti na ni masharti manane. Swala ina masharti mangapi? Manane. Lazima uyajue moja moja na uyatumie. Swala inazo nguzo, hesabu yake ni 13 kwa hesabu ndogo, ni 17 kwa hesabu ya kati, na ni 18 kwa hesabu ya juu. Hayo ya nguzo na masharti, utakapoacha swala itaharibika. Lakini kuna vitu vinaitwa sunanu swala, sunna za swala. Ukifanya hiyo sunna umepata thawabu, umeongeza mfuko wako wa thawabu. Lakini ukiacha swala yako imeswihi. Mimi nitashughulika na hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya uelewa mbaya uliopatikana kwenye baina yetu. Kuna watu wanafanya miongoni mwenu kwenye swala mambo wanaamini ni wajibu kwenye ile swala, kumbe si wajibu kamwe, ni mambo ya sunna. Sio, mnanielewa? Naanza la kwanza. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni sunna kwenye swala, na nakusihi usikiwache, ila ujue sio lazima. Nanielewa? Cha kwanza namba moja kinaitwa ihdharul qalbi. Hebu semeni na mimi, ihdharul qalbi. Hii ni sunna kwenye swala na amedumu nayo Bwana Mtume Muhammad, hakuacha hichi kitu. Ihdharul qalbi maana yake sio kutoka utokako, ukifika tu kwenye swala usalli fardhu Allahu akbar, la. Sunna ukifika utulie kidogo, angalau sekunde chache, ili moyo wako uulete kwenye ibada. Mtakubaliana na mimi, ulipokuwa unatoka nje, umekuja huko nje kichwani kuna mengi. Umekuja huko nje unafikiria madeni unaodaiwa na baba mwenye nyumba na pengine mtata sana, sio? Umekuja kwenye swala unadaiwa na TRA na we unaduka. Umekuja kwenye swala pengine una kesi nduguyo mahakamani. Umekuja kwenye swala pengine ni wewe na mkeo mna ugomvi nyumbani. Kichwa hakiko sawa, memory imejaa. Bila shaka ukianza swala na hali ni hiyo, unaweza ukafanya kituko hichi, usalli fardha al-maghrib, Allahu akbar, attahiyatu lillahi salawatu tayyiba, ukasoma tahiyatu huku umesimama, kwa sababu umekuja kichwa kimevurugwa. Nanielewa? Sunna ukifika utulie kidogo, ili moyo wako uulete hapa kwenye swala. Usisimame kwenye swala moyo upo kwengine. Hiyo ni sunna, usipoitekeleza itakupunguzia thawabu za swala yako au itaiharibu kabisa. Hii ya kwanza, tumeelewana? Ya pili, sunna namba 2, iskanu nadhari ila maudhi'i sujud, ni kulituliza jicho lako sehemu utakayosujudia. Hii ni sunna, haikuharibii swala wala si wajibu, isipokuwa ni sunna, na Bwana Mtume Muhammad hakuiwacha. Si sunna hii tumeiwacha. Wallahi alazim, kuna mtu utamkuta anaswali hapa hata mwisho mpaka utacheka, huku anaswali jicho lake linaangalia nje, anaangalia na huko juu kidogo na feni, kuna saa anaangalia na saa yake kidogo hivi, anaendelea anaangalia kila mahala, na akimsikia mtu kakohoa huko anageuka, kumbe ni bwana fulani huyo. La, ni sunna ya Mtume Muhammad, ukisimama kuswali tizama unaposujudia. Sasa hapa uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu unayeshughulika naye hapa ndiyo atakayemaliza shida zako, ndiyo atakaye kutatulia haja zako. Hakikisha unatulia kuliko kama ambavyo ungetulia kama ungeitwa na kiongozi wa serikali. Kuna viongozi wa serikali kama akikualika adabu yako itakuwa kubwa sana, au sio? Sasa hapa uwe na adabu kubwa zaidi. Usipende kuzungusha zungusha macho kama kinyonga, Ukiwa umesimama katika sala, unamvunjia heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elekeza macho yako hapa. Ukiwasoma sada Shafiia wanasema macho yadumu kuangalia unaposujudia mpaka wakati wa tahiyatu, unapokiinua kidole. Ukikaa tahiyatu utainua kidole, ukianza kushuhudia utasema ashhadu an la ilaha illa Allah, au sio? Ukishatoa kidole sasa macho yako uyahamishe kutoka unaposujudia, yahamishie hapa kwenye kidole chako. Ni sunna. Kwa hiyo sunna ya pili ni kutuliza jicho lako wakati ule pale unaposujudia. Waislamu mmenielewa? Hii namba mbili mmeielewa? Na kuja sunna ya tatu. Hii sunna ya tatu ina khilafu. Ina khilafu baina alulama, siyama ulamaina almuasir, hasa wanachuoni wa kisasa sasa hawa. Ukichukua safu kubwa ya wanachuoni wa zamani hakuna khilafu. Nayo ni sunna ya kutamka nia, talaffudhu binnia, inaitwa talaffudhu binnia. Wako wanachuoni wa kisasa, Mungu aniongoze mimi na wao na atuongoze sote, sababu dini yetu hii haina ugomvi, ni kuambiana maneno, sio? Kuna waliosema hivi na ndo walivyoelewa kwamba kutamka nia ni bid'a, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad hajawahi kutamka nia, na wametuandikia vitabuni, an-niyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a. Wazi wazi wametuambia nia mahala pake ni moyoni na kuitamka nia ni bid'a, wazi wazi vitabuni. Lakini nataka mjue nyinyi watu, haya maneno haya niliyosoma hapa, an-niyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a, maneno haya pia sio hadithi. Yani haya hajawahi kusemwa na Mtume Muhammad hata siku hii. Hajawahi Mtume kutuambia hivi nia mahala pake moyoni na kuitamka ni bid'a. La, haya hajasemwa na Mtume. Mnanielewa? Na tuna kundi kubwa mno la ulama na hasa wa zamani wametuambia hivi, nia mahalluha alqalbu watalaffudhu biha sunna, nia mahala pake moyoni na kuitamka ni sunna. Sio, mnanielewa? Tunazo ibada nyingi kidogo ambazo Bwana Mtume Muhammad ametamka nia kwa kusema, kwa kutamka hasa. Mkiingia kwenye kitabu al-Hajj, Haji wal Umra, ukisoma mambo ya hija na umra unampata Bwana Mtume Muhammad alitoa nia ya hija kwa kutamka wazi wazi, sio? Nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi labbaik allahumma hajj, kwa kutamka. Sasa hiyo khilafu acha, kwa sababu pengine huwezi kupambana na hiyo khilafu. We chukua ninavyokuambia mimi sasa, kama kule kutamka nia si lazima, sio? Usitamke nia ukasema wajibu, ila mie nakwambia inafaa. Tamka. Imamu Nawawi anasema hivi, yustahabu talaffudhu binniya liyusaida lisanu alqalba, imesuniwa nia uitamke ili nini? Ili ulimi usaidie moyo. Ulimi ndiyo mkalimani wa moyo, maneno yako yote yako moyoni, au sio? Moyo ndiyo sanduku la maneno ulionayo. Mkalimani anayebeba maneno moyoni kwako yaje huku nje anaitwa nani? Anaitwa ulimi. Na ulimi ni mkalimani dhaifu. Ulimi hauwezi kubeba mzigo wote ulioko moyoni kwa mara moja, sawa? Kwa hiyo ukitamka nia unausaidia ulimi. Na vimechukuliwa viasi. Viasi ni kipimo, sio? Kama kutamka nia itakuwa haifai, labda bida na hivi kama walivyoelewa wenzetu. Kuna maswali yameulizwa kisheria. Yako maswali ya kisheria. Hivi ukienda kuoa, Mwenyezi Mungu atupe wake wema. Umekwenda, umeshaposa, umeshadaiwa, umelipa mahari, imepangwa ndoa, umevaa vizuri juba lako mpaka pale kwenye kuoa, au sio? Mpaka umefika eneo la kuoa pale, umekwenda kwa nia gani? Hamjanielewa, umekwenda kwa lengo gani? Na yule baba wa muolewaji naye kaja kashaka mbele yako pale, ana nia gani? Nia yenu wote si moja. Basi akwambia tu bwana, chukua binti yako, nia yetu ishatosha, ondoka naye. Kwa nini mpaka mseme? Kwa nini baba nimekuozesha? Kwa nini nimekuja kunywa soda mimi hapa? Nimekuja kuchukua mwanao. Kwa nini iwe mpaka tuseme?
Kama huu mfano haukutoshi, utaniambia bana kuna swigha, kuna nguzo inaitwa swigha, utanitajia swigha. Mimi sitaki mambo ya swigha. Nakwambia jambo jingine. Jambo jingine nikueleze. Ukiacha hayo mambo ya kuoa. Kuna mtu kafiri, si Muislamu kamwe, amekuja humu msikitini, amemueleza huyu imamu, bwana, mimi nimekuja hapa nataka kuja kuungana na dini yenu, nataka kuamini mnavyoviamini nyinyi. Imamu si atakuwa kamuelewa? Na nyinyi si mmemuelewa? Huyu ana nia ya kufanyaje? Akishasema hivyo aondoke, sikashaamini basi. Kwa nini mpaka tumwambie sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu? Kwa nini tutamke na nia yake kashaweka? Ilikuwa akisema hivyo tuwagane, bwana asante, ushaungana na sisi, nenda zako. Mbona mpaka tutamke shahada? Ulimi unasaidia moyo, si mnanielewa? Sasa kule kusema usalli fardhal maghribi Allahu akbaru, kutamka ni sunna, sio wajibu. Hii ni sunna namba 3, sio mnanielewa? Nimeanza mpango wa kutuliza moyo kuleta kwenye swala. Nimekuja namba 2 ni kutizama mahala pale unaposujudia, mnanifahamu? Namba 3 ni wewe utamke nia ili ulimi wako usaidiane na moyo. Nakuja namba 4. Nakuja namba 4. Sunna ya 4 ni kuleta dua. Ipo dua inaitwa dua ul iftitahi au atawajuhu. Ni ile dua sasa ya wewe kufungua swala. Maana ukishaleta nia si inafuata takbira. Baada ya takbira huanzi tu kusoma, kuna dua ya ufunguzi wa swala, na ni dua ndefu, kila mmoja ajifundishe, sio? Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, mnakwenda mpaka wajjahtu wajhiya lilladhi, sio bwana, mpaka hanifa muslima, unaendelea zako, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina sama. Kuna dua. Sasa inabidi kujifunza, lakini vyovyote itakavyokuwa, hii dua si lazima kwa sababu ni sunna. Ukiacha dua hii swala yako imeswihi, na ukiisoma swala yako imeswihi. Tofauti aliyosoma na aliyeacha, aliyeisoma akapata thawabu kwa sababu amemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini akiwa hakuisoma hana tatizo. Hapa mmenielewa? Namba 5 na ndio ya mwisho. Sunna ya 5 inaitwa al-isti'adhatu. Al-isti'adha ni neno a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukishaleta dua ya ufunguzi wa swala, si sasa umejitayarisha kusoma suratul Fatiha? Na suratul Fatiha ukianza, si ni Qur'ani ile? Mwenyezi Mungu anasemaje? Idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ukisoma Qur'ani jilinde na shetani, sababu shetani anakusubiri, anakusubiri akutabishe kwenye kisomo chako. Kila ukianza alhamdu kwenye swala uanze hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Uanze hivyo. Ni sunna kuleta a'udhu billahi, si lazima. Ambaye hakusema a'udhu billahi kapata, na aliyesema a'udhu billahi kapata. Tofauti ya watu hawa, aloleta a'udhu billahi kapata zaidi, sio? Kwa sababu kahuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Tumeelewana Waislamu wenzangu? Ndio faida ya leo. Si inatosha bwana? Nimetaja sunna ngapi? 5. Ya kwanza ni kuleta moyo kwenye ibada. Usije hapa mwili tu, moyo umeacha nje, sio? Hiyo ni sunna. Namba 2 ni kuangalia unaposujudia. Usiangalie kila mahali kama kinyonga. Jicho lina tamaa, jicho halijawahi kushiba. Mtume wetu Muhammad ametaja vitu vine na akasema havishibagi. Kuna vitu vine duniani havijawahi kushiba. Arba'u la yashba'na min arba'i. Vitu vinne havishibi vinne. Kuna mambo mane hayashibi vitu vinne. Ni kauli ya Bwana Mtume. Akavitaja: ainun minan nadhar, wa ardhun min matar, wa alimun min ilmi, wa imra'atun min adh-dhakari. Mtume ndo kasema, imamu sio mimi. Nitakuletea kitabu sasa hivi. Mtume kasema mambo mane hayashibi vitu vinne. Kwanza, jicho halishibi kuona. Jicho la mtu yote halijawahi kushiba kuona. Wallahi ukisimama unaswali hivi, haki ya Mungu unatamani na huku nyuma uone, au sio? Kwa wakati mmoja mtu anatamani aone pembe zote. Tatizo hawezi tu. Hawezi tu mpaka awe kinyonga.
Halishibi jicho kuona. Wanaume ambao wana maradhi maradhi, na Mungu atukinge na maradhi hayo, uku barabarani anatamani amuone na kumtazama kila mwanamke anakutana, au sio? Mpaka anababaika, naangalia huko, anakuja anasema hivi, kama majununi vile, amuone kila mtu. La, ainu minan nadhar, jicho halishibi kutazama. Wa ardhun min matar, ardhi haijawahi kushiba mvua. Hata kama mvua inyeshe hadi mafuriko, ardhi bado inataka mvua. Mtume anasema ardhi haishibi mvua. Jambo la tatu, alimun min ilmi, hakuna mwanachuoni kawahi kushiba elimu. Kila mtu akisoma elimu bado ana njaa tu apate mengine. Na siku ukimsikia mtu anasema mimi bana nimesoma basi tena sitaki tena, nishajua mimi nimeshapata, siku ndo ujue umekutana na mjinga namba moja kuliko wote duniani. Huyo ndo mjinga kawazidi wote. Msomi kila akenda mbele anatamani zaidi. Na elimu ni hatua tatu. Alilmu thalathatu marahil, elimu ni vituo vitatu. Man dakhala fil marhalati alula takabbara, mtu yoyote akiingia kwenye elimu hatua ya kwanza anakuwa na kiburi sana. Yara annahu a'lamu ahli dunia, anakuwa anaona kama yeye ndio mjuzi kuliko watu wa dunia nzima. Akiingia hatua ya kwanza. Waloingia hatua ya kwanza wana kiburi, wanamuona kila mtu hajui. Ukiona hivyo ujue huyu ndo anaanza anza huyu, wala asikushughulishe, ndo anaanza. Debe tupu hilo. Na debe ukitia mahindi kwenye debe yakawa pungufu au maharage hayajajaa, ukilitikisa alipigi kelele. Likijaa vizuri vipi? Napiga kelele. Sasa watu wengi ni madebe matupu. Sasa mpaka ujue hicho kitu. Takabbara. Waman dakhala fil marhalati thaniya tawadhaa, akiingia mtu hatua ya pili ya elimu anakuwa mnyenyekevu mkubwa, kiburi chote kinakwisha. Ile elimu inamtengeneza mpaka anamnyenyekea kila mtu. Ujue yuko hatua namba 2 huyo, na hao si wengi hao. Walofika hatua ya pili si wengi. Watu wengi wanaodai dai usomi na ushehe kwenye dunia yetu wako hatua ya kwanza. Walofika hatua ya pili wanyenyekevu sana. Waman dakhala fil marhalati al-akhira alima annahu la ya'lamu shay'a, anayeingia hatua ya tatu ya elimu huwa anaona yeye hajui chochote tena. Akifika mtu hatua namba 3 ya elimu anajikuta yeye hajawahi kujua kitu, hana anachojua kabisa, kama walivyofanya malaika. Malaika walipohojiwa maswali na Mungu ya elimu, malaika walisemaje? Subhanaka la ilma lana, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. E Mungu, sisi hatujui kitu. Malaika hajui kitu. He. Wewe unataka pepo, hujawahi kuona, malaika wameiona. Wewe na malaika kwenye kujua pepo nani mjuzi? Wewe unaogopa moto, hujawahi kuuona. Malaika wanaujua moto wa Jahannam. Kuhusiana na moto, wewe na malaika mjuzi nani? Wewe baba yako ni Adam, sio? Baba yetu ni Adam, sote hapa tunaitwa sisi wanadamu, au sio? Nani kawahi kumuona Nabii Adam kwa macho hapa? Na kama uliona usingizini mtu akamwambia mimi ndio Adamu, uliona shetani siku hiyo. Malaika wamemshuhudia Adamu anaumbwa na wote wakaamrishwa kumsujudia, wanamjua. Hao wanasema la ilma lana illa ma allamtana, sisi hatujui kitu. Wasomi wakubwa huwa wanaona hawajui kitu chochote, wanakuwa wavivu kusema, wanajua wavivu kusalisha. Mashehe wengi nimeona mimi hata kusalisha hawapendi kabisa, hawapendi, warudi nyuma. Siku hizi sisi tunapenda kila mtu awe imamu, kaikae mbele, wamestau taabu kidogo. Wale wakubwa hawapendi kibla. Mungu atupe elimu inshallah. Sasa ni kuhudhurisha moyo, ni kuangalia unaposujudu, halafu ni kusema ile nia, ile nia. Na nia tutaeleza, kuna siku tutaeleza nia hapa. Ukinuia kuna mambo matatu tu ya lazima kwenye kunuia, mengine yote hata ukiacha hamna neno. Kuna watu wananuia bwana, kuna watu wananuia. Mashehe waulizeni, akianza kunuia huyu ukimrekodi mpaka unachoka. Usalli fardha salat, anaanza na waitu. Nawaitu usalli fardha salati almaghribi thalatha rakaatin mustaqbil alqibla adaan mamuman. Subhanallah. Hayo yote si lazima, lazima ni haya kwenye kunuia. Chunga matatu tu, na hayo matatu tutayasema kesho, ili mengine yote ujue ni sunna.
Kutamka nia. Na sunna namba 4 ni kuleta dua ya kufungua swala, wajjahtu wajhia. Na sunna namba 5 ni kusema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Waislamu umenielewa? Mwisho hapo nataka niseme mwisho hapo inshallah. Naona mikono ishapatikana. Karibu.
Ulitaja vitu vinne vishibi vitu vinne hujamaliza.
Basi hujatosheka tu.
Nataka tushibe. Bado moja.
Ananiambia huyu bwana, ulisema vitu vinne havishibi mambo manne, bado hujamaliza, bado hajashiba tu huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arba'un la yashba'na min arba'a, vitu vinne havishibi mambo manne. La kwanza, ainun minan nadhar, jicho halishibi kutazama, pamoja na la kwako, hata la kwako halijawahi kushiba. Jambo la pili, ardhun min matar, ardhi haijawahi kushiba mvua. Jambo la tatu, alimun min ilmi, mwanachuoni hajawahi kushiba elimu. Asa la nne niliacha makusudi, huyu bwana hataki. Wa mra'atun min adh-dhakari, na mwanamke hajawahi kushiba dhakari. Wallahu a'lam. Kama hujanielewa basi.